Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo katika hafla hii ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa skuli ya sekondari hapa Maziwang'ombe, ikiwa ni miongoni mwa maadhimisho ya sherehe za miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Aidha, nawashukuru kila mmoja wenu aliyepo hapa kwa kuhudhuria kwa wingi katika shughuli yetu hii muhimu ya maendeleo ya sekta ya elimu. Natoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wote wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, uongozi wa mkoa, wilaya na shehia kwa ushirikiano wao uliowezesha kufanikisha shughuli yetu hii ya leo. Ndugu wananchi, tunapoadhimisha miaka 60 ya mapinduzi, tunajivunia mabadiliko makubwa ya kimaendeleo katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta hii ya elimu. Baada ya mapinduzi, upatikanaji wa elimu umekuwa haki ya msingi ya kila Mzanzibari. Serikali ya Mapinduzi ilitangaza elimu bure kwa wote bila ya ubaguzi wa aina yoyote, ili kila mtoto wa nchi hii awe na fursa ya kupata elimu kote Unguja na Pemba. Serikali imejenga skuli za kisasa za ghorofa si tu katika maeneo ya mijini bali pia vijijini na kwenye visiwa vyetu vidogo vidogo. Tumejenga skuli ya ghorofa hapa Maziwang'ombe, lakini kule Gamba, Kojani, Tumbatu, kote kuna majengo kama haya. Nafurahi kusema kwamba ahadi ya CCM ya kujenga majengo ya skuli, na kwa kweli ahadi ya CCM iliandika tutajenga mabanda ya skuli, sisi tunajenga maghorofa ya skuli. Kwa kweli hatukuwahi kuwa na skuli kama hizi katika maeneo haya niliyoyataja ya visiwa hivi pamoja na hapa Maziwang'ombe. Haya ni mafanikio makubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha, na ahadi yangu kwenu ni kwamba tutaendelea kujenga skuli kama hizi. Ndugu zangu, hii sio miundombinu peke yake kwamba kuna jengo kubwa hapa basi ni madarasa tu. Hapana, humu ndani kuna maabara za masomo ya sayansi. Nimeingia mwenyewe, nimejionea. Kutakuwa kuna maabara ya physics, kutakuwa kuna maabara ya chemistry, kutakuwa kuna maabara ya biology, lakini vile vile kuna vyumba vya kompyuta, tunakwenda kisasa zaidi, lakini vile vile kutakuwa na maktaba. Kwa kweli mazingira ya kusoma sasa na kusomeshea ni mazuri sana. Kazi iliyobaki ni kwetu sisi kufanya jitihada ili matokeo yawe mazuri zaidi. Kipekee nichukue fursa hii kuupongeza uongozi wa Wizara ya Elimu wa mkoa na wilaya kwa ujumla, lakini kwa dhati ya moyo wangu nawapongeza walimu kwa kazi kubwa wanaoifanya. Kwa kawaida mabadiliko katika elimu ukianza leo utakuja kuona baada ya miaka 5, 6 mpaka 10 huko mbele. Lakini kipekee ninasema sie tumeanza mabadiliko muda mfupi na tayari tunaanza kuona mabadiliko katika matokeo. Hili ni jambo kubwa sana. Na kupongezeni walimu kwa kazi nzuri, tuendelee kushirikiana ili tulete mafanikio makubwa kwa wanafunzi wetu. Ndugu wananchi, kwa lengo la kuendeleza mapinduzi ya kuwapatia haki ya elimu watoto wa Zanzibar na kutekeleza dhamira ya serikali ya awamu ya 8 ya kuimarisha sekta ya elimu kwa ujenzi wa miundombinu, serikali inaendelea na ujenzi wa majengo ya skuli za ghorofa kama haya katika maeneo 25 nchini kwa mwaka huu mmoja wa fedha wa 2023/24. Hii ni hatua kubwa sana ya kujivunia katika sekta ya elimu hapa Zanzibar. Lakini tukizungumza mabadiliko au maboresho ya elimu, hatuzungumzi majengo peke yake. Majengo ni sehemu moja, lakini tunazungumza mambo mengi mengi zaidi. Tunazungumza ajira za walimu. Kwa mwaka huu mmoja tunakusudia kuajiri walimu 1500. Tunazungumza maslahi ya walimu, yale matatizo yao ya mishahara, ya posho, ya nini.
Tunayafanyia kazi ili walimu waweze kulipwa vizuri zaidi, watoe huduma nzuri zaidi. Tuna mageuzi katika mitaala. Asanteni sana walimu. Tunafanya mageuzi katika mitaala. Sasa hivi tunakwenda kwenye elimu ya ujuzi, skill based education. Lengo letu ni kwamba mwanafunzi akimaliza awe pia na ujuzi wa aina fulani umsaidie katika maisha yake. Lakini vile vile tunaanzisha tume ya utumishi wa walimu. Hii tume itaweza kutatua changamoto nyingi ambazo walimu wanakabiliana nazo. Kwa kweli mageuzi haya leo ambayo tunayafanya, watu watakuja kuona matokeo yake baada ya muda fulani mbele, kwa sababu elimu ukiibadilisha leo, matokeo unayaona baadaye. Sisi tunashukuru kwamba tumeanza kuyaona baada ya muda mfupi, lakini kwa muda mrefu sote tutakuja kukiri kwamba mageuzi haya yatakuwa na tija kubwa. Ndugu wananchi, tunaamini kuwa uwekezaji katika elimu ni swala muhimu na la kipaumbele kwa serikali, kwani ndio msingi wa maendeleo ya kweli na endelevu. Lengo la serikali ni kuhakikisha tunatatua changamoto ya muda mrefu ya vijana wetu kusoma kwa mikondo miwili au mitatu. Kuna baadhi ya skuli mpaka sasa wana shifti tatu, kuna baadhi ya skuli wana shifti mbili. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote nchi nzima wanasoma kwa shifti moja tu asubuhi basi. Nimeambiwa kwa mfano kule Pandani kuna skuli wanaingia asubuhi, wanaingia mchana, wanaingia jioni. Kwa kweli hatuwezi kutoa elimu iliyokuwa bora kwa njia hiyo. Huwezi kutoa elimu bora kwa darasa moja kuwa na wanafunzi zaidi ya 100. Hawasomesheki kwa mtindo huo. Tumejipanga kuhakikisha darasa halizidi watoto 45. Kwa kufanya hivi, tutakuwa tunawajengea misingi imara na mazingira bora wanafunzi na walimu wetu katika kuwezesha upatikanaji wa elimu bora kwa manufaa yao wao wenyewe na kwa taifa kwa ujumla. Serikali itaendelea kujenga skuli na kuimarisha mazingira ya skuli kwa kuzipatia vifaa mbalimbali vya kufundishia na kujifunzia. Swala la matumizi ya teknolojia litaendelea kupewa kipaumbele kwa kuziunganisha skuli zetu na mkonga wa taifa. Kwa maana hiyo, humu ndani sasa kutakuwa kuna utaratibu mzima wa kutumia kompyuta kupata internet ili vijana wetu waendane na dunia ya sasa. Ndugu wananchi, serikali yetu tayari imeshazindua miradi mitatu yenye lengo la kuimarisha elimu ya Zanzibar, ikiwemo kuimarisha mafunzo ya amali na kuongeza ujuzi na taaluma kwa vijana wetu. Miradi hiyo ambayo itajengwa, mradi huu utajenga vyuo vitano Unguja na Pemba, ambapo kimoja kitajengwa wilaya hii ya Micheweni katika eneo la Tumbe, na pia tutajenga chuo cha ubaharia kule Unguja katika eneo la Betrasi. Ndugu wananchi, serikali imeanza utekelezaji wa mageuzi katika mfumo wa elimu ili kuhakikisha vijana wetu wanapata elimu inayowawezesha kukabiliana na changamoto za mazingira yao halisi. Kuanzia mwaka huu wa 2024, serikali itaanza majaribio ya mtaala mpya wa elimu ya sekondari. Mtaala huu pamoja na mambo mengine utalenga kujenga ujuzi wa vijana katika fani mbalimbali kwa kuzingatia mazingira yao. Hii inamaanisha vijana wetu watapata ujuzi unaoendana na mazingira yaliyowazunguka. Hatua hii ni muhimu sana, kwani itahakikisha kuwa watoto wanapata elimu bora na pia wanapewa ujuzi wa mambo yanayofanana na mazingira yao. Ni muhimu kwa jamii yetu kuunga mkono mabadiliko haya kwa kuwa yataleta matokeo yenye manufaa si tu kwa vijana wetu bali pia kwa maendeleo ya jamii na uchumi wa nchi kwa ujumla. Ndugu wananchi, serikali inatambua kwa ufanisi wa utekelezaji wa mageuzi haya ni lazima uende sambamba na uimarishaji wa nguvu kazi ya walimu. Ni wazi kwamba Majengo mazuri na ya kisasa ya skuli pekee hayatoshi kuimarisha elimu, bali kuna haja ya upatikanaji wa walimu wenye sifa na uwezo wa kufundisha. Tunatambua changamoto ya uhaba wa walimu inayozikabili skuli zetu, hususan katika wilaya yetu hii ya Micheweni. Kama nilivyosema, napenda kutumia fursa hii kuwataarifu kwamba katika mwaka huu wa fedha tumepanga kuajiri walimu zaidi ya 1500 ili kupunguza pengo hilo. Ndugu wananchi, napenda sasa kukamilisha hotuba yangu kwa kuwapongeza mara nyingine tena uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa utendaji wao katika kuhakikisha sekta ya elimu inazidi kupata mafanikio. Matokeo mazuri ya ufaulu wa vijana wetu katika mitihani ya taifa hivi karibuni ni ushahidi wa kazi kubwa na nzuri inayotekelezwa na wizara, watendaji wote katika wizara na walimu wetu katika maskuli yetu yote. Ni matumaini ya serikali kuwa kasi na ari hii ya uwajibikaji itaendelea kuimarika zaidi siku hadi siku. Pia napenda kutoa pongezi za pekee kabisa kwa mkandarasi wetu aliyetekeleza mradi huu. Wengi waliosema kabla yangu wamesifia kazi yake, lakini mimi kipekee nimshukuru na nimpongeze kwa sababu kwa kweli tulimpa hizi kazi kabla ya kumpa fedha. Kwa kawaida ilivyozoeleka, wakandarasi hawa huwa wanapewa asilimia kama 20 mpaka 30 ya kuanzia kazi. Sisi tuliwaambia wakandarasi safari hii kwamba anzeni kazi, pesa zitakuja baadaye. Hawakusita, wakaanza kazi, na leo kama tunavyoona jengo limekaribia kabisa kukamilika. Hongereni sana, tunakushukuruni sana kwa kweli, ujenzi una viwango vinavyotakiwa, lakini wameenda zaidi ya hapo. Mkandarasi wetu huyu ameamua kwa fedha zake mwenyewe kuweka kiwanja cha michezo hapo nyuma. Tunasema asante sana. Ukisikia uzalendo, huo ndio uzalendo. Wakandarasi wengine huwa wanabana ili hata vile vinavyotakiwa kuwa vizuri huku wanapunguza ule uzuri wapate pesa zaidi. Hawa wamejitolea zao za mfukoni kutuwekea kiwanja pale nyuma. Tunakushukuruni sana, hongereni sana. Nataka niwaahidi kwamba kwa kazi hii nzuri mlioifanya, kwa uzalendo wenu, serikali itaendelea kukupeni kazi. Kazi mlioifanya hapa imezingatia viwango, lakini na muda uliopangwa. Leo kama ingekuwa siku kuchelewa kwa meli zilizoleta vifaa vya kuingiza humu ndani, tungefungua hii skuli. Lakini wamenihakikishia kwamba kufikia mwezi wa Februari watakuwa wamekamilisha kila kitu, na wizara imeshaniambia vifaa vyote vimefika. Tutaingiza vifaa humu ndani na masomo yatakapoanza, inshallah vijana wetu wataweza kusoma katika mazingira mazuri katika skuli yao hii mpya. Kipekee nipongeze vile vile mshauri elekezi ZBA, wamesimamia vizuri na wanaendelea kusimamia vizuri, na mimi nawaahidi ZBA kwamba tutaendelea kujenga uwezo wao. Sasa hivi serikali ina miradi mingi, tunatoa fedha nyingi kuwapa washauri elekezi wengi wakati tunao wa serikali. Tunachohitaji ni kuongeza idadi ya wafanyakazi, tunahitaji kujenga uwezo ili msimamie vizuri miradi ya serikali yote ambayo tunaifanya, na sasa hivi iko miradi mingi sana. Ndugu zangu, nipende kutoa shukrani kwa kamati iliyoandaa hafla hii na kwa watu wote waliochangia katika kufanikisha shughuli hii. Leo hapa tumeburudika, lakini kipekee vijana wale waliotuimbia hapa nawashukuru sana. Ile nyimbo ile ninayo mie kwenye CD huwa ninasikiliza nafarijika sana na maneno ya vijana wale. Asanteni sana. Nimshukuru aliyetuombea dua shekhe wetu hapa. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Tunakushukuru kwa dua zako. Ndugu zangu, niwashukuru wote wote kabisa. Naona umati mkubwa umekuja hapa, lakini haya yote ni dalili ya mapenzi mliokuwa nayo